Matokeo.
Tunashukuru na ndo mpira. Mipango yetu ilikuwa ni kupata hata sare, lakini tumepoteza game. Ila tunashukuru tumecheza vizuri, lakini kuna makosa ambayo yamefanyika. Nadhani hata mwalimu kaona, kama sie mashabiki tumeona, hata mwalimu kaona. Wachezaji wetu wanapata nafasi, wanapoteza nafasi nyingi, lakini unapocheza ugenini kama vile hakikisha katika nafasi 4 au 3 unatumia hata nafasi moja. Tumeona nafasi nyingi tumepoteza. Kwa hiyo leo tumepoteza mchezo, na tunajipanga kwa mechi ya marudiano.
Zaidi shairi pengo la Che Malone Fondoh limeonekana hii leo dhidi ya Al Masry. Kwa maana ukiangalia backline ya Simba leo ilikuwa inakatika zaidi. Nini mwalimu afanye mechi ijayo?
Kuna makosa kweli yalikuwa yanafanyika, kwa sababu kwa mfano Che Malone Fondoh nadhani yeye ndio beki ambaye anacheza muda mrefu nyuma na watu waliokuwa nao. Kwa hiyo kukosekana kwake inawezekana ikawa ni pengo, lakini kwa leo tuliachia hapo kwa sababu mechi ya kwanza tumepoteza Misri, lakini mechi ya pili tunakuja Benjamin Mkapa uwanja wa nyumbani. Mashindano haya kila mtu anapambania kwake. Kwa hiyo target yetu ilikuwa hata kupata sare, lakini leo tumefeli, tuzungumze kweli, tumefeli, tumepoteza mchezo, lakini na uhakika mechi ya Benjamin Mkapa inshallah na sisi tutapambana kwa nani yetu. Goli mbili sio nyingi, na sisi tunaweza tukapata zaidi ya goli mbili, kwa sababu katika hatua hizi nadhani kila mtu anajua tushashinda goli 6, goli 7. Kwa hiyo mimi kwangu hainipi pressure sana, lakini mechi ya leo imeniumiza kwa sababu ni mechi ambayo nilikuwa nimeiona kabisa iko wazi tunaweza tukapata matokeo. Lakini mwisho wa siku tumepoteza, tumeshindwa hata kupata sare na tumepoteza tunafunga goli la pili dakika za mwisho kabisa. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba sikate tamaa. Kinachotakiwa bado tusupport timu yetu, nafasi bado tunayo na inshallah tutafanya vizuri.
Mnahisi siku hii leo mlikoma wapi mbele ya Al Masry? Mwanzoni mlikuwa na matumaini makubwa na huku mkisema kauli mbiu yenu kwamba hii mnavuka, nyumbani itakuwa nyepesi kiasi hicho.
Kauli mbiu yetu bado iko pale pale. Hii tunavuka sababu mechi ya dakika 90 za kwanza zimeishia Misri, lakini kuna 90 zingine. Hii mechi ina dakika 180. Kwa hiyo 90 za pili inshallah kauli yetu itafuata kama jinsi ilivyo. Lakini kwa leo tumepoteza mchezo. Kwa hiyo tuache ya leo, sababu hata kama ukisema kwa lolote wala hamna kitu kilichokuwa nani. Na matokeo ya kufunga goli nyingi kwetu nadhani kila mtu anajua. Tushawafunga watu wazuri zaidi ya Al Masry goli nyingi. Kwa hiyo mimi nadhani viongozi wetu pamoja na wachezaji yani wasijisikie vibaya. Na ndo mpira ulivyo. Al Masry wametufunga kwao, lakini na sisi tutakuja nyumbani tutajipanga. Na niwaambie wana Simba, kila mwana Simba hakikisha anapambana tuweze kupata matokeo katika mechi yetu ya marudiano dhidi ya Al Masry siku ya tarehe 9. Kuanzia sasa lazima kila mwana Simba afunge mkanda kweli kweli kuhakikisha tunapambana na tupate matokeo ili tusonge mbele.
Nataka tuzungumze kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala, ameonekana kwa kiwango bora leo katika dhidi ya Al Masry. Simba Sports Club kwa ambavyo alivyocheza Elie Mpanzu, mwalimu aongeze nini mechi ijayo ili kumuongezea Simba kupata matokeo?
Elie Mpanzu amecheza vizuri. Amecheza vizuri na nadhani sayari yake alokuwepo hamna timu isiyomhitaji Elie Mpanzu. Na tumeona leo kazi aliyoifanya, kazi mzuri. Kwa upande wetu wana Simba tunalizishwa na wachezaji wetu wote. Sema mchezo unapotokea ukipoteza mechi maneno mengi yatasemwa. Na ndio maana nasema tuache maneno ya pembeni. Wachezaji wetu wote wamecheza vizuri, lakini kuna makosa ambayo tuliyofanya na wametuadhibu. Na mara nyingi unapofanya kosa na ndio unaadhibiwa. Kwa hiyo kwa upande wetu Simba leo tumefanya makosa, ila narudia tena, nasisitiza tena, mechi bado haijaisha. Mechi na dakika 180. Imechezwa 90, itakuja kumaliza 90 Benjamin Mkapa. Na Benjamin Mkapa, wana Simba, tusikate tamaa, tuachane na porojo na tuachane na maneno ya watu wengine. Kinachotakiwa tuweze kujipanga, tuweze kupata matokeo mechi hapa nyumbani, na niwahakikishie Watanzania na niwahakikishie wana Afrika Mashariki na Kati, sisi bado tunapeperusha na inshallah nusu finali tutaenda.
Maneno ya Young Africans hivi sasa yanawaumiza kiasi hicho.
Ya nani?
Young Africans
Hawezi kutuumiza kwa sababu wao wako na mashindano tunaocheza sisi. Mashindano yetu tumebaki sisi peke yetu katika ukanda huu. Kwa hiyo AIC hawezi kutuumiza, ni maneno tu ambayo yanazungumzwa kama vile yanavyozungumzwa mengine. Kwa hiyo sisi hatuangalii maneno, sisi tunaangalia kazi.
wanawacheka hii leo,
Kawaida hata wao walicheza kwenye mashindano lakini wameondolewa. Ila sie bado tupo na tumeenda tu inayofuata. Lakini wao wametolewa makundi, sisi tuna robo finali. Sasa hata kama wakikucheka na maana sawa sawa na hamna. Mimi niwaambie wala Simba, hayo maneno yatakuwepo tu.
wanasema jina la Mwakalobo hauwezi kuliepuka.
Inshallah, na ndo jina ambalo mpaka sasa hivi tuko nafasi ya 6 kwa sababu ya hiyo mwaka robo. Na heshima yetu kafu ipo kwa sababu ya hiyo mwaka robo. Kwa hiyo kama wao wanasema hilo basi inshallah ni juu yao wao.
Licha ya tajiri kuzungumza na vijana, lakini leo hii imekuwa ngoma nzito.
Kila siku tunasema mpira dakika 90 na ndo falsafa yetu wana Simba.
Leo hatujafanywa chochote, makosa tumeyafanya. Kwa hiyo tajiri anaweza kuzungumza, lakini mwisho wa siku timu yetu ndio imeingia uwanjani. Wachezaji wetu wamepambana kadri ya uwezo wao na tunawapongeza hata kama tumepoteza game. Lakini nadhani Fadlu Davids mwalimu ameona makosa, akirudi nyumbani atakuja kufanya makosa. Na baada ya kupata matokeo mechi ya Dar es Salaam, kelele zote na hizi chuki zote na watu wanazozungumza pamoja na maneno ya kejeli yote yataisha. Na niwahakikishie Benjamin Mkapa ndio machinjio ya Simba Sports Club.
Kwani Simba inachukiwa?
Kuna maneno tu tunasikia. Si hata na wewe umeniuliza swali. Umeniambia je, unajisikiaje? Unamzungumziaje nani Yanga ambaye alikuwa Tabora, alafu unamzungumzia Misri ambaye yuko Misri. Kwa hiyo na hata wewe inaonekana kuna maneno pembeni umeyapata. Sasa hayo maneno si tu tutayapokea kama Simba. Na hatupaniki kwa kumkashifu mtu. Lakini tunachosema tumepoteza mechi ya leo, lakini mechi ya tarehe 9 inshallah viongozi, wachezaji na wanachama na mashabiki wote wa klabu ya Simba, tunaporudi Benjamin Mkapa tutakuwa imara zaidi ya imara tuliokuwa nao Misri.
Bado mnajifariji mnavuka.
Hatujifariji, lakini ndo mpira ulivyo. Nimekwambia ni mpira una dakika 180. Zimechezwa 90, zimebaki 90 za kwetu. Kwa hiyo hiyo swala la kulifariji unasema wewe. Simba tushafanya comeback. Tumefungwa Dar es Salaam goli 4, tumeenda Zambia tumeshinda goli 5. Na hiyo comeback haijawahi kufanywa na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo Al Masry katufunga goli 2 na inshallah tutamuomba Mwenyezi Mungu katika mechi ijayo na mipango yetu uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha mashabiki ambao ni wachezaji wa 12 uwanjani Benjamin Mkapa tutaenda kujaza na inshallah timu yetu itafanya vizuri na tutapata matokeo.
Ikitokea mnaishia robo finali, nyie mtakubali kuitwa mwaka robo vile vile?
Jina la mwaka robo limekuja Tanzania, lakini hilo jina nadhani katika falsafa ya mpira hakuna. Sisi tunachoangalia ni mpira. Kuna robo finali, hiyo mwaka robo ni wanaizungumza wao. Kwa hiyo sisi tunajua tumecheza robo finali na wengine wameshindwa kucheza robo finali. Kuna watu walitarajia kucheza robo finali tena kwa vishindo na mbwembwe, lakini wameshindwa. Lakini si leo tumeenda kucheza robo. Kwa hiyo kitakachobakia inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu.
Kuna baadhi ya mashabiki wenzio wa Simba wanaamini siku hii ya leo Simba mngeweza kupata penalty, ila wachezaji walishindwa kuforce na kumshawishi mwamuzi kuwapa penalty. Ni kweli Shabani, uliona tukio hilo?
Ujue mpira kila timu ina falsafa zake. Simba tunajua sheria 17 zinasimamiwa na mwamuzi. Na nadhani wachezaji wetu walisema, lakini walivyoona wamepuuziwa waliacha. Kwa hiyo nadhani hata hili siwezi kuliingilia sana, lakini kuna benchi la ufundi na kuna watu pale kwenye benchi ambao likiongozwa na mwalimu na Selemani Abdalla Matola. Kwa hiyo wale watajaribu kuwajenga wachezaji wetu kwenye experience ya kwamba linapotokea tukio waende wakafanye nini. Lakini kwa leo kweli tu tumeona hilo kosa. Kuna sehemu Ateba tumeona kadandiwa na golikipa, ni penalty clear kabisa. Lakini referee labda hakuzongwa kupigiwa makelele nani, lakini kwa leo referee mimi kwa upande wangu wala hakuna baya zaidi alilofanya hata kama kuna hilo tukio, lakini amechezesha mpira tu vizuri na ndio matokeo. Leo tumekubali wana Simba Lunyas. Then kilichobaki tuseme Benjamin Mkapa, hatua hii tutavuka kwenda nusu finali inshallah.
Ubora umeamua.
Sio ubora mistake. Kwa mfano kama hata goli la pili umeona ni makosa ambayo sisi wenyewe tumeyafanya. Hata ukiangalia mpaka mpira unaisha, hata kumiliki mpira na kutengeneza nafasi, tumemiliki mpira Simba mara nyingi na tumetengeneza nafasi. Lakini mpira una bahati, si leo tukua bahati yetu, tumepoteza game. Ila Watanzania na Wanaafrika Mashariki na Kati, si tunapeperusha bendera vizuri na wala hatuna pressure. Nadhani leo tarehe 2 imeisha, mpaka siku ya tarehe 9 tutakuja kucheza Benjamin Mkapa, na baada ya tarehe 9 hapo ndo niuliza ya maswali, hapo ndo nitakuwa na majibu ya kukupa.
Una nini kuambia wana Simba Sports Club mashabiki?
Niwaambie tukate tiketi kwa wingi. Mechi bado haijaisha, tumecheza 80, tumecheza 90 na tutacheza 90 zingine. Kwa hiyo kwa hiyo tusubiri dakika 90 za Benjamin Mkapa. Kinachotakiwa tukate tiketi tukasupport timu yetu. Tusisitize ya maneno ya watu ambao walishaondolewa. Sisi tupo katika mashindano. Wengine walishatolewa. Kinachotakiwa tukasupport timu yetu. Tumeona Al Masry leo. Kabla ya mechi tumeona nje ya uwanja, tumeona ndani ya uwanja. Wamesupport timu yao hadi mwisho. Na sisi twende kusupport timu yetu uwanja Benjamin Mkapa. Then tutapata matokeo. Na niwaambie wana Simba, hii tunavuka kwenda nusu finali. Na wala sina hofu wala sina pressure. Hata kama leo mnanioji, lakini nafsi yangu imeumia kwa sababu nimepoteza mchezo. Lakini kwa kuvuka goli 2-0, inshallah si tunavuka na tunamuondoa Al Masry.
Mnavuka.
Tunavuka kwenda nusu finali na tunamuondoa Al Masry tena bila hofu. Tena sina hofu wala pressure hata kidogo.
Mtani wako leo hii ameshinda kule Tabora.
Mashindano gani?
Sio ya kuzungumzia leo, tunazungumzia mashindano ya kiume. Hatuzungumzii ligi kuu ya watu wanachambana kama vile wanaweka mipasho katika mitandao, mwisho wa siku mpira wenyewe mbugira mbugira. Wewe mwenyewe umeona mpira leo uliochezwa. Kwa hiyo mimi usiniulize ligi hapa, tutakaporudi hapa tutaniuliza, lakini sasa hivi tunazungumzia, niulize sasa Kimemosa, niulize CS Constantine, niulize Express.
Alama 4 hivi sasa, alama 4 hivi sasa amekuacha.
Bado tuna mechi mkononi. Bado tuna mechi hatujacheza. Kwa hiyo ametuacha alama 4 kwa sababu si tuna mechi mkononi nyingine. Kwa hiyo hilo wala hatupo. Tutakaporudi kwenye ligi yao ya maneno maneno na porojo na vijembe ndio tutajua kama ametuacha alama ngapi. Ila sasa hivi target yetu ni mechi yetu dhidi ya Al Masry tarehe 9 Benjamin Mkapa machinjioni inshallah.